Hiyo time yote ulikuwanga nyumbani, ulikuwa umeenda wapi? Mimi nilikuwa najua pale umeenda. Ningejuaje nagongea? Cheki babe.
Unaona umeachwa. Si ungesema tu ukweli kama una cheat, si ungeniambia mimi nifiche hizo vitu.
Ah, wewe fiche na wewe umeiongea kila kitu mbele yake.
Sasa ni wewe.
Acha.
Ni hapo bro.
Popo.
Uko fiti?
Eh, tuko fiti.
Mimi naitwa Yasin Classic TV.
Aha.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jemo hapa hivi.
Jemuna date.
Ah, yeah, tuna date.
Madam ni aje?
Poa.
Unaitwa nani?
Masi.
Huyu ndio boy wako? Mmedate for how long?
2 years.
2 years.
Mm.
Unamwamini?
Mm. Na 85.
Percent ngapi? 85. Bro, unamwamini?
Kabisa.
Percent ngapi?
Ah, nampea 70.
70.
Yeah.
So ni kitu gani inamaanisha kwamba unamwamini hadi mpaka unapatia percent ya 70?
Ah, like tumedate for 2 years. Angekuwa tushaachana and those stuff nimempata akicheat but sijaipata.
Bado?
Bado.
Na sasa inaweza kupruvia kwamba nakupenda ama kupendi?
Yeah, unaweza niprovia to confirm hadi.
Mko na simu?
Yeah. Acha nikupimie yake.
Madam. Okay, madam, naweza nipatia simu yako niangalie kama unamcheat?
Mhm. Ai.
Mbona usiogope? Si unampenda?
Hey, nisaidie simu.
Mm.
Unaogopa nini? Si na kuangalia tu ma message na calls. Sawa?
Sawa.
Nisaidie simu.
Bro, sema unaitwa?
Naitwa Jemo.
Jamhuri yako pia.
Okay, sawa.
Sawa. Sasa hizi nitaziweka hivi. Kishaziweka hivi. Tuanze na nani? Tuanze na Adem ya Adem ni gani?
Hadi ndio hii hapa hivi.
Okay. Siko ubaya. Director unaniona? Tuko sawa? Okay, nike password. Alafu kikurambe. Ah, sawa. Okay, acha niende kwa calls. Naona mam. Mam ni mamako? Ah, mam. Naona dad. Ah, na kuna namba hapa imepigwa na haijaseviwa. Unajua hii namba?
Hiyo hapana.
Hii namba nani?
Ni ya best yangu tu shule.
Oh. Unamwaminia?
Ah, namwaminia kabisa.
Okay. Kwa calls hapa naona hakuna ujanja. So wacha mimi naona wacha tuende direct kwa WhatsApp. Okay. Fungulie password ya WhatsApp hiyo. Safi. Naona amepini mtu hapo. Msimu unaitwa nani?
Jemo.
Jemo, Jemo umepiniwa?
Ah.
Kumbe unapendwa. Okay. Okay, Jemo. Kuna jamaa anaitwa Steve hapa. Steve, unamjua?
Yeah, I think kama ni huyo mmoja namjua.
Oh. Oh, naona ameandika hi hi tu, mambo poa. Unasema unaitwa?
Jemo.
Oh, naona ameandika hapa Gotia Jemo. Mlipa wa hii haina tashwishi. Okay, kuna nani? Kuna Calvin. Unamjua Calvin?
Calvin, ai ah.
Unajua Calvin?
Sijamjua huyo.
Acha nikusomee message yake. Uko tayari?
Niko tayari.
Unamwamini mama?
Ah, eh, tuende.
Sawa. Okay. Alo babe. Jana nilisahau na
Ni hiyo ni yangu ama ni ya nani?
ni ya Calvin.
Calvin what?
Ngoja kusomee, ngoja kusomee, ngoja kusomee. Ngoja nisome. Jana nilisahau na, wacha nisome venye ameandika. Jana nilisahau na bra yangu kwa bafu, please jaribu unitolee, nitaikamia saa tu. Unamjua? Jisomee.
Jana niliacha bra yangu. Wewe ndio ulitext?
Sijamaliza. Calvin nani?
Ni boy tu tulipatana huko shule.
Stens, tulia tu. Msemo ulipatana shule.
Mm.
Na ni nini ulisahau kwa nyumba yake yenye unakamia Saturday?
Bra.
So bro, uko sawa na hiyo?
Ah, maybe jamii ulikuwa unafanyia nini bra, kwani ulifanya nini ama anauza?
Alafu nacheka serious. Uko serious? Okay, hiyo ni nini ya kwanza. Acha niendelee. Acha niendelee. Na shwali. Na si umesema unampenda karibu 75. Acha niende huyo Calvin. Aya, kuna jamaa naitwa Alphonse Kawira, Alphonse Kowira, unamjua?
Kawira namjua huyo.
Unamjua?
Ndio.
Morio wako?
Ni muri wangu.
Ama Morio chungana nao, ngoja nimwangalie. Umesema ni Morio wako?
Kabisa.
Acha nikusomee. Kuna message fulani hapa. Okay, naona hapa huyu alimtext wa kwanza. Hi, hi tu, uko aje? Niko poa rada, labda wewe unichapie. Utarudi tena ama huyo jamaa bado yuko? Ukamjibu huyo jamaa ameenda town. Unasikia? Kawira kamjibu jamaa ameenda town but Sunday kwangi, so unaweza come Sunday.
Ah, acha utani bwana. Imeandikwa wapi hiyo?
Nisomee. Madam, mbona unachitu boy imagine? Sawa. Hii tushamalizana nao, nafikiri ushaona.
Ah, jamaa.
Wacha tuingie kwa boy. Hiyo msipigane, mtamaliza tu kwa nyumba, sawa? Ngoja tu. Ah, ngoja tuangalie yako pia, shika simu yako. Madam, mbona unamshitu jamaa? Kwa nimepata unamchiti na maboi wawili.
Sina
Tulia, tulia, tulia Jemo. Usikasirike.
nini, hakuna.
Acha tuangalie yake. Kwenda saa zingine. Wewe simu ya Jemo. Jemo. Hii ndo system yenye nasikianga Nairobi kugongewa ni Constack. Jemo, ipo umeweka password. Hebu niwekee password kwa message hapo, kwa message. Niwekee password hizo.
Bei. Hii hata imezima. Hii inaendelea kuzima.
Ah, inazimaje wakati tunaanza kunini zi bwana? Unataka usizime simu mpaka tuangalie yako pia wewe. Sawa. Jemo. Unamjua Lucy?
Mm.
Nini wako?
Ni rafiki yangu.
Oh. Lucy ni rafiki yako? Ah, naona Lucy. Naona Lucy. Ah, hi hi tu, ukoaje? Uko poa? Ah, kuna kibaya hapa. Ah. Winnie.
Mm-mm.
Bro, Winnie ni nani? Kabla nisome.
Willy, Winnie, Winnie ni kazini yangu kutoka huko nyumbani.
Winnie. Kazini yako? Sema ukweli bro.
Tulijuliana tu kwa matanga ya my grandmother. So hapo ndo nikamjulia tu.
So nimsomee message. So umesema ni kazini yako, nimsomee.
Ndio, like no, soma tu, unaweza soma, unaweza soma.
Mbona una wasiwasi?
Ah, soma tu, soma tu.
Haya. Halo, uko tayari kusikia? Hello, hello tu, ukoaje babe? Niko poa. Unaweza come hivi? Wapi? Unaweza come Paipu. Paipu ni wapi?
Ah, peponi pale tulikuwa tunaishi.
Oh. Unaweza come Paipu? Yeah, anaweza come lakini bado huyu mjinga ako hapa.
Mi mjinga.
Ah, zi yako na tulikuwa tunamaanisha wewe ni kijana fulani hapo anakuja kutusumbua hapo. Anakuja na landlord. Huyu hadi hiyo jina babe si hivyo vile unafikiria. Ni tonga baby girl na mama yake.
Mbona akuite babe?
Ah, si hata si mimi unajua tumezoeana hivyo kwa sababu ya mama yake amezoea kumuita hivyo, so pia akanizoesha tu hivyo.
Lakini umesema huyu mjinga bado ako hapa, si ndio hiyo?
Ah, ni huyo tu mwenye.
Si ndio unaona? Okay, wacha tuendelee. Kuna ka red flag bro, wewe pia una cheat. Aya. Kuna Rosila Paipu. Rosila. Unamjua Rosila?
Zi.
Okay. Bro. Uko na mtoi nje?
Eh?
Uko na mtoi?
Ah, hapana, hapana, mtoi sina.
Sema ukweli.
Ah, hapana, ni maybe mtoto wa ndugu yangu.
So, acha nikusomee hii.
Ndugu yangu alikuwa anatumia simu hata.
Acha nikusomee bro. Yeah, ama utajitetea kabla nisome?
Eh, ndio, acha naweza ongea hiyo. Unajua yenye nataka kusoma. Hiyo ni Ah, sina mtoto mimi.
So uko na mtoi?
Huyo ni mtoto wa ndugu yangu tu alikuwa anatumia.
Na Rosila ni nani?
Rosila hata simjui, huyo ni simjui.
So umjui na text yake iko hapa bro.
Huyo ni ndugu yangu tu alikuwa anamtext. Nilikuwa nasaidia ndugu yangu anaongea naye.
So nisome ni ndugu yako.
Soma tu, ni ya ndugu yangu, si yangu. Si yangu.
Hi Jemo, mambo. Imagine saizi sioni siku zangu na ni kama ile day ili backfire. Nini ili backfire?
Si nakwambia mimi hiyo sijajua bado, sijajua. Huyo ndugu yangu tu alikuwa anaongea naye. Ni kama ndugu yangu. Ha. Sijajua.
Madamu uko sawa na hiyo kitu, unamwaminia? Cause hapa nani amesema amekutaja paka na jina Jemo, ati ile kitu ili backfire na saizi sioni siku zangu.
Huyo ni bro alikuwa anatumia jina yangu.
Kuna mtoto.
Huyo ni bro alikuwa anatumia jina yangu. Wala si mimi.
Si umwambie tu uko na mtoto nje lakini cause hapa ngoja niendelee. Ile kitu ili backfire but saizi sioni siku zangu na ni 3 months na yule mtoi pia bado hajaanza kuwalk. Nitoe ama nifanyeje? Please babe, ni advice.
Ah, mimi huyo simjui. Lakini pia si ulikuwa una cheat sasa tu hapa. Si pia ulikuwa una cheat. Kwani mimi cheat shida ni gani?
Hakuna, mi nimepewa mtoto na nani?
Wote tulikuwa tumecheat.
Na by the way pia wewe umecheat.
Wote tumekuwa equal basi.
Nimepewa mtoto na nani mimi? Huku na mtoto.
So but hii ni kitu yenye mnaweza tengeneza cause wewe umecheat.
Eh, mpaka sasa umeniita bro sasa.
Ai, haiwezi, hapana.
Nimekuwa bro. Wow.
Haiwezi hiyo.
Ushaanza kumuita bro. So but hii ni kitu yenye mnaweza tengeneza cause Jemo.
Hiyo haiwezi. Kutengeneza aje na tayari yeye ni baba.
Lakini Jemo uko na mtu nje, si umwambie tu kweli.
Yeah, ilikuwa kibahati mbaya lakini ilisha happen, isha happen, hatuwezi rudisha nyuma. Ya
So hadi mimi ni sauti.
hiyo time yote ulikuwa nyumbani, ulikuwa umeenda wapi? Mimi nilikuwa najua pale umeenda. Ningejuaje nagongewa?
Si nilikwambia naenda home.
Ah, lazima pia mimi ningefanya kile nilikuwa nataka.
Si ni sawa basi.
Niko sure aje ungekuwa home. Cheki babe.
Sasa unaona umeacha. Si ungesema tu kweli kama una cheat, si ungeniambia mimi nifiche hizo vitu.
Ah, wewe fiche na wewe umeiongea kila kitu mbele yake.
Sasa ni wewe.
Acha bwana na wewe.
Okay, kama kawaida hao ni kama wana cheat. Jemo ana cheat, demu wake pia ana cheat. So itabidi wakaongee tu watengeneze maneno. Okay, wadau, msisahau kusubscribe kwa channel yetu mpya ya Yasin Classic TV na The Sixth Classics TV. Pale utapata mambo yetu mengi pale tunayofanya. So hadi wakati mwingine tutaonana tena.